Vile vile kwa sababu ya heshima ya ule mrembo anaitwa Kipyegon Faith, si huyo mrembo amejaribu sana. Sasa nikasema itengenezwe ile stadium ya Olenguruone na iitwe jina yake, na pia pale tumetoa milioni 400 kutengeneza hiyo stadium. Ilikuwa imekwama karibu miaka 10 sijui na ngapi, so tutengeneze hiyo. Alafu kuna zile sports academies zingine tutaongea na hawa waheshimiwa, tutajua tutapanga wapi na wapi na wapi ndio Nakuru iweze kuinuka. Tumekubaliana jameni? Mimi ninajua tulikubaliana tujenge airport hapa Nakuru, si ndio? Hapa Lanet. So ni airport ambayo tutagawana wanajeshi pamoja na sisi. So tutatengeneza upande moja terminal ya wanajeshi, upande ingine terminal ya wananchi hapa Lanet. Na hiyo Lanet ilikuwa imekwama kidogo, lakini tumetafuta pesa sasa. Februari mimi nakuja hapa kufungua, nyinyi mtakuwa mnaruka na ndege mkipata matatizo. Tumekubaliana vile Susan amesema, Nakuru hii inajulikana kama vile Kenya inajulikana kwa michezo. So Afraha Stadium mlifanya bidii mkatengeneza, lakini imekwama kidogo na style si mzuri sana. Sawa? Sasa hiyo Nakuru Afraha Stadium, sawa sawa. Hiyo Afraha Stadium nimetoa shilingi milioni 500 tuweze kukamilisha hiyo Afraha Stadium, ikae chonjo, ikae international standard, si ndio? Na ule anasema swimming, utaambia Susan Atafu atapanga hiyo mambo ya swimming pale. Sasa kama tunaweza kujenga stadium mzima swimming kitu kidogo pond hapo inaweza kutushinda kweli? Sawa sawa. So tutafanya hivyo. Na vile vile inflation ilikuwa 9.6. Exchange rate ya Kenya dola ilikuwa imefika 165. Ile ambayo tunaita reserves, pesa yetu ya kigeni ilikuwa imeteremka chini, ilikuwa 5.7 billion dollars. Na watu wote walikuwa wamekubali ya kwamba Kenya itashindwa kulipa madeni. Leo Mungu ametujalia, ile inflation ilikuwa 9.6%, tumeteremsha imekuja mpaka 4.6%. Ile dola ambayo ilikuwa imepanda imefika 165, 167, leo dola ni 128, 129. Mliona hata juzi kwa taarifa ya financials, Kenya tulikuwa na dollars $5.7 billion. Saa hizi tumefikisha $12 billion pesa ya kigeni. The highest dollar reserves in independent Kenya. Nyie mnanielewa? Leo ukitaka kwenda mahali popote, kama unataka dola kufanya nini, tuko na pesa ya kutosha, unaweza kwenda pale Central Bank, watakupatia pesa yako usonge na kufanya kazi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? IMF 3 months ago wakatangaza wakasema uchumi ya Kenya sasa imepita uchumi ya Ethiopia, imepita uchumi ya Angola. Sasa uchumi ya Kenya ni nambari 6 katika bara letu la Afrika. Haya ni maneno wale watu ambao hawaelewi mambo hawawezi kusema. Unajua saa zingine sisi kama Wakenya tunajiweka chini sana. Tunadharau nchi yetu, tunaongea maovu kuhusu nchi yetu. Hata kama kuna mazuri, hatutaki kutaja mazuri kwa sababu ya mashindano ya kisiasa. Lakini lazima niwaambie ukweli, and I want to challenge anybody what I have said, whether they can correct it. Tunaelewana? So maneno ya uchumi tumepanga vizuri. Tafadhali msikubali tugawanywe kwa misingi ya kabila ama dini ama sehemu mtu ametoka. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu leo mimi nimekuja hapa kwa sababu mlinipatia kazi. Mlinipatia kazi mkaniajiri.
Mkanipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, si ndio? Na mtu akipatiwa kazi lazima anarudi anatoa report card mahali hiyo kazi imefika, ama hata mtoto akienda shule si anakuja na report card. Hesabu amepata kiasi fulani, English amepata kiasi fulani, Kiswahili amepita kwa hivi, ama namna gani, si ndio? So kwa sababu nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na leo nimepata hii nafasi, nilisema tukutane watu wachache kutoka Nakuru County hapa, viongozi hasa, ndio tuweze kubadilishana mawazo, niwaeleze mahali mambo imefika, na nyinyi pia mniambie vile mnataka tuongeze zaidi, ile mnataka tupunguze, ile mnataka tubadilishe, ndio tuweze kutembea kwa pamoja kama watu wa taifa la Kenya. Amos 3 mstari wa 3. Amos ngapi? Inasema hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Mpaka wakubaliane tunatembea hii safari namna gani, na tunatembea kwa sababu gani, na mahali gani ndio tunataka tufike, ama namna gani watu wa Nakuru? Si namna hiyo? Ndio sababu ya hii mkutano, mimi niwaeleze, kwa sababu mlinipatia kazi mkaniambia tunataka urekebishe uchumi, tunataka upange kilimo, tunataka upange elimu, tunataka upange mambo ya matibabu, tunataka upange biashara. Ama hamkuniambia? Si mlinipatia hiyo kazi?